Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena katika ibada ya siku ya leo ya Anza Siku na Bwana, na moja kwa moja twende tukaombe kwa ajili ya uhitaji wa watu mbalimbali ambao wamekuwa wakituma maombi yao kwa njia ya message na kuomba msaada wa maombi katika ubao wetu wa maombi, prayer board. Tunaenda kuomba kwenye hii prayer board na Mungu anaonekana kwa viwango visivyo vya kawaida na shuhuda nyingi kudhihirika kupitia prayer board. Twende mbele za Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninatamka uponyaji katika kila prayer board. E Mungu uliye hai, kila maombi aliyoweka katika prayer board hii, Baba, ninaomba ukaachie neema ya uponyaji kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu uliye hai, achilia neema ya uponyaji katika kila karatasi, e Bwana, kila maombi yaliyowekwa katika prayer board hii, Mungu ninaomba ukaachilie uponyaji kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu uliye hai, katika jina la Yesu Kristo, amen. Basi ni siku nyingine tena ambayo tunaenda kujifunza neno la Mungu, lakini leo nilitaka nishirikishane na wewe jambo muhimu sana ambalo unatakiwa uliangalie kwa kina. Watu wengi sana wamekuwa wakimhitaji Mungu na kumlilia Mungu, lakini muda mwingine hawamuoni Mungu. Kwa sababu gani? Na muda mwingine wanamuona Mungu lakini matatizo hayaondoki. Leo nataka nikuambie ni kitu gani kinachochelewesha wewe kutokumuona, yani kutokupokea muujiza wako. Lazima ujue kwamba hivi mimi ninavyotaka kwenda sehemu kuonana na mtu fulani, huyo mtu anataka nini kwangu na mimi nataka nini kwake, ili tuweze kufikia kipindi tukawa na, wanasema na consensus, yani tuwe na uwiano sawa wa mimi nachokitaka na yeye anachokitaka. Kwa sababu hapa tunaangalia kwa haraka haraka tu Mungu anataka nini. Tuangalie nafasi ya Mungu anataka nini, halafu tuone mwanadamu anataka nini. Mwanadamu anataka nini? Mara nyingi sana tunaangalia kwamba mwanadamu yeye muda wote anahitaji akutane na Mungu, akutane na Mungu, akutane na Mungu, na Mungu naye anatamani akutane na mwanadamu, akutane na mwanadamu. Na hii ndio mpango wa awali kabisa, kwamba kipindi Adam na Hawa ama Adam na Eva wamepoteza yale mahusiano na Mungu. Kabla ya hapo Mungu alikuwa akija kuongea na Adam na Hawa kila jua linapoenda kupunga, na alikuwa akiongea nao kama vile mtu aongeavyo na rafiki yake. Najua una rafiki na ulishawahi kuwa na rafiki. Kuna kipindi basi tukutane sehemu fulani, mkikaa mnaongea maneno yenu kama vile mtu aongeavyo na rafiki yake. Na ndivyo Mungu alivyokuwa akikutana na Adam na Eva katika bustani ya Eden. Alikuwa akiongea nao kama vile mtu aongeavyo na rafiki yake. Baada ya dhambi kuingia, ikamtenga Mungu na mwanadamu wasiweze kuonana, ikatengeneza gap la hawa watu kushindwa kuonana. Kwa hili gap lilitengenezwa, lakini baada ya hili gap kutengenezwa, Mungu alikuwa haridhii na gap hili la kutokuwa karibu na mwanadamu. Ndio maana akamtuma Yesu Kristo. Yesu Kristo akaja ailipe gharama ya ile dhambi iliyofanyika Eden. Alivyokuja kwa kupigwa kwake, kwa kuteswa kwake, akatemewa mate, akalipa gharama, kiambaza kikakatika. Kiambaza ndio hiki ambacho kilikuwa kimetenga mahusiano, kikaondoka. Na baada ya hiki kiambaza kuondoka, kukawa kuna vitu vinavyo, kuna masharti ambayo yanasababisha wewe mwanadamu uonane na Mungu. Na moja ya sharti hilo ni kumkubali aliyetoa hichi kiambaza. Unamkubali Yesu, unamkubali Yesu ili afanyike kuwa kiunganishi. Kwa Yesu amekuja kuupatanisha ulimwengu na Mungu aliye hai, kurejesha ule urafiki uliokuwepo hapo awali. Sasa hawa watu wamekuwa sasa kwenye mahusiano yale ya awali ambao mtu anaweza akakaa akajifungia Akaomba, akabubujika, akakutana na Mungu ndani ya maisha yake kupitia maombi, akajibiwa maombi na yeye akatamka shida zake. Mungu akasema anachotaka na yeye akasema, mtu ndio maana akasema njooni tusemezane, asema Bwana, haja zenu za mioyo, haja zenu zijulikane kwangu mimi Mungu, na mimi nitajibu. Yoyote atakayeliitia jina langu nitajibu. Sasa hapa sharti la kwanza la mwanadamu kukutana na Mungu ni kupitia Yesu Kristo. Kwa huyu Yesu Kristo sasa amekuwa kiunganishi hapa cha hawa watu wawili kuweza kuonana. Sasa hebu tuangalie Mungu anataka nini, mwanadamu anataka nini? Hapo ndipo penye mpishano, kwa sababu Mungu anataka kitu kimoja kinaitwa kwa Kiingereza fellowship. Fellowship kwa Kiswahili kinaitwa ushirika. Ushirika. Kwa Mungu anatamani sana ushirika na mwanadamu. Lakini huyu mwanadamu yeye, wanadamu wengi sana wanatamani miujiza, uponyaji, kuinuliwa, ndoa ikae sawa, mume ama mke, watoto kama wanasumbua. Yaani mwanadamu hivi kishatimia tu, mwanadamu yuko sawa, hana shida, hana shida. Yaani Mungu akishampa fedha, ampe familia nzuri, watoto wazuri, mume mzuri, aweke amani hapo, afanye kila kitu, mwanadamu anaridhika, hana shida tena. Kitu ambacho Mungu yeye anatafuta fellowship. Sasa kwa nini wanadamu wanateseka? Kwa sababu kipindi wanadamu wanataka hivi vyote, wamekataa fellowship. Sasa Mungu naye kwa kulijua hilo, hivi vyote hivi akavitumbukiza hapa penye fellowship, akaviweka hapa kwenye ushirika. Si kama tunaenda vizuri. Kwa hiyo ukianza kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu ama na Mungu mwenyewe, anaposema Roho Mtakatifu, Mungu, Yesu Kristo, vyote ni sawa. Roho Mtakatifu, Mungu au Yesu mwenyewe, tayari hivi vyote unakutana navyo humu. Unakutana navyo humu. Yaani hauwezi ukataka muujiza ukatae fellowship. Sasa ndio maana kwa nini watu hawapokei muujiza? Kwa sababu watu hawataki ushirika na Roho Mtakatifu, lakini wanataka muujiza. Ndio maana ukashangaa unakaa muda mrefu sana pasipo kupona, ama unakaa muda mrefu kuto kupokea muujiza wako, kwa sababu hujaamua kuwa na ushirika na Mungu. Lakini kwa sababu uko kwenye maumivu, ukiulizwa vipi unataka ushirika na Mungu, anasema kabisa kabisa kabisa. Lakini Mungu yeye ni Mungu anayeangalia nia ya mtu ndani. Hivi huyu mtu kweli nikitokea ninayaacha yote haya ninayaondoa, huyu mtu atabaki na mimi? Hasa atakapoangalia ile nia ya ndani ambayo ni nje na kile unachokiongea. Mwanadamu anaweza akaongea kitu lakini ndani yake ana wazo baya. Sasa akiangalia ndani anakuta huyu nikimpa yote haya basi nimempoteza. Kwa sababu Mungu anataka fellowship, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu. Fellowship ndicho Mungu anachokitafuta. Sasa nini nataka kukuambia siku ya leo? Nataka ulielewe hili vizuri, halafu uanze kutengeneza kitu kinaitwa fellowship ama ushirika na Mungu. Kwamba yani uamue ndani. Unajua nini maana ya fellowship? Ninaposema fellowship ni kwamba huyu mtu huyu uwe mzima au usiwe mzima, uwe na pesa ama usiwe na pesa, familia yako ama ndoa yako iwe nzuri, ndoa iwe nzuri au iwe mbaya, Mungu anataka haya yasiwe ni vigezo vya kukaa karibu na Mungu. Hata kama ndo uwe ni mzima ama unaumwa, Hata kama una pesa ama hauna pesa, hata kama una ndoa ama hauna ndoa, Mungu anataka, ama hapa kama ndoa yako ni nzuri ama ndoa yako ni mbaya, Mungu anataka umtazame yeye, umpende yeye, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu. Mwenye wivu. Anasema yeye ni Mungu mwenye wivu. Anatamani hivi ushawahi kuaga na mpenzi wako alafu mpenzi wako huyu mtu ana marafiki wengi wa nje. Yaani siku ukiona yuko karibu na mimi, ujue ana yake, lakini kiukweli huyu kuna watu fulani ndio yuko nao karibu. Wivu unaongezeka. Unakuta inafikia kipindi mama anawachukia marafiki zako kwa sababu anagundua kupitia hao marafiki zako yeye anakosa thamani, ama muda wake mwingi unaibiwa. Anaamua kuanza kutengeneza attitude ama kutengeneza hali ya kujisikia vibaya aonapo marafiki zako. Anasema mimi kwanza mimi unajua mimi sitaki uwe na mtu fulani, sitaki uwe na mtu fulani. Ameshaona muda wake mwingi unaliwa na huyo mtu. Kama huyo mtu ni mlevi na wewe ni mlevi, lazima mchukie huyo mtu. Sasa kwa sababu gani? Anachukua nafasi yake. Sasa hii ndio Mungu alivyo. Mungu yeye kama ugonjwa utakuweka karibu na Mungu, basi huo ugonjwa bora uache ukae. Kama ni misukosuko ya ndoa ndio inayokufanya uwe kila siku kwenye ibada, ibada kila siku, Pastor Myamba naomba niombee hiki, kila siku Pastor Myamba naomba omba na mimi. Mtu akipokea tu muujiza wake humuoni tena ng'a. Siku ukiona simu yake ujue kuna kitu huko, kuna kitu huko. Sasa kwa jinsi tulipewa roho ya ubaba, unavumilia yote, unafanya yote kwa moyo wa upendo, lakini Mungu anaangalia kwamba hivi huyu mtu anampigia mtumishi wangu kwa sababu ana shida hii. Kumbe akiwa na shida ndio anakuwa yuko karibu sana na mtumishi. Mtumishi, mtumishi hiki, mtumishi hivi, mtumishi hivi. Siku shida zikiisha tu humuoni. Siku ukiona tu simu yake naita ujue leo huko tayari maji yamefika shingoni. Sasa Mungu anatafuta fellowship. Nikwambie ukweli, Mungu anatafuta fellowship. Hata kama ni kitu kibaya kitakujia ili kukupeleke kuwa na fellowship nzuri na Mungu, Mungu yupo tayari hicho kitu kikuandame mpaka uamue kukaa jirani na Mungu. Uliza wana wa Israeli, sehemu ya kuenda siku 40 wakaenda miaka 40. Kwa sababu gani? Hata bora hata zingekuwa ni siku 40 au miezi 40, ni miaka 40. Kwa sababu gani? Haoni shida nyinyi kupita jangwani. Yeye anachotafuta mtakapofika Kanaani msimwache. Kwa hiyo bora apitishe jangwani hata. Kwa hiyo unaweza ukajikuta muda mwingine unapita kwenye jangwa kubwa sana, lakini kumbe Mungu anachokitafuta ni fellowship. Fellowship, mahusiano. Ninakuomba siku ya leo na ninakuasa siku ya leo na kuhubiria kwa moyo wa upendo. Anza ushirika na Roho Mtakatifu. Yamkini unafanya ibada za asubuhi. Hizi ibada za asubuhi unazifanya kwa sababu una shida fulani, lakini mimi nakuhakikishia, geuza moyo wako, fanya kwa sababu unampenda Mungu. Yaani mfuatilie Pastor Myamba kila siku kwenye ibada za asubuhi kwa sababu unampenda Mungu, sio kwa sababu una shida, kwa sababu unampenda Mungu. Mimi na magrupu ya WhatsApp ninaona mtu ana shida fulani, ikiisha na left, shida ikirudi anaomba kujoin, ikiisha na left. Sasa huyu mtu ni kwa sababu gani? Hampendi Mungu. Ni mtu tu ambaye anakuja kwa shida zake. Nilikuwa naongea na dada mmoja ambaye alikuwa kahaba. Akaniambia mimi kwa siku ninaweza nikawahudumia wanaume 10 hadi 15 hadi 20. Nikamwambia sasa kama hivyo kwa wiki si unakuwa nao kama 100 na hivi. 140 kama ukienda nao 20. Sasa unawajuaje majina ya watu 140 wiki nzima na wiki? Sasa Majina. Kule sisi hakuna haja ya majina. Bwana, biashara iko hivi. Wewe unataka nini na mimi nataka nini? Wewe unataka hiki na mimi nataka hela yangu. Okay, sawa. Ni kila mmoja nenda anachukua anachokitaka, mwenye hela anaondoka nayo na mwingine alicha, mkimalizana pale kila mmoja kivyake. Sasa hamna haja ya kuulizana hata majina, wala hamna haja ya kusema mzazi wako ni nani. Hauwezi ukaenda kwa kahaba halafu kaanza kuuliza, sasa kwa wazazi wako wanaishi wapi? Labda tu tukaone wazazi wako. Huyo atakuwa sio kahaba tena. Hiyo ni approach ya mtu ambaye unaenda kumfuata kama mke. Sasa kama ni mke, unakuwa na maandalizi mazuri ya kutaka kuonana na wazazi, ya kutaka kutengeneza, kujua mnaishi wapi, kwa sababu huyu mtu unaenda kuishi naye milele. Huyu mtu mpaka kifo kinapowatenganisha. Lakini kahaba unaenda tu dakika moja na hutaki hata kujua jina lake, huyo unaondoka. Sasa ndivyo watu wanavyoenda kwa Mungu. Wanakuwa wanaenda kwa Mungu kama wanaenda kwa kahaba, kwamba anahitaji, ana shida yake, pap aondoke, atimiziwe shida yake, pap aondoke. Huyo Mungu sio Mungu wa namna hiyo. Mungu anapenda uwe kama mtu unayeenda kwa mume, kwa mke, kwamba unasema sasa mimi, wewe mke, mimi sitaki chochote, sitaki nikuguse chochote, nataka nikatoe mahari, nataka ndoa, nataka, yani ni mtu ambaye yuko kwa mawazo ya umilele, kwa mawazo ya kuwa naye moja kwa moja. Kwa nadhani umenielewa sana. Mungu akubariki na tuonane tena kwenye ibada ya kesho asubuhi muda kama huu, katika jina la Yesu. Mungu akupe neema na rehema. Amen. Thank you Jesus. Barikiwe.